Usiende msibani mpaka umuulize Roho Mtakatifu, niende nisiende? Wewe ukisikia msiba wa kwanza kuchangisha, umeasi, na kuasi ni sawa na uchawi. Sasa kweli watu wa Mungu, mimi huu mstari wa yani, ingewezekana tungemwomba Mungu abatilishe hata huu mstari. Hivi kweli mchawi anayeruka angani masaa yote, anaroga, anafanya uharibifu wa kila aina, aje afanane na mimi ambaye nimepuuzia sauti ya Mungu kutoamka kuomba?
Baada hapo aliponianzishia dawa nilikuwa nazitumia, lakini zile dawa nikizishika tu hivi tumbo lilikuwa lina yaani kunachafuka. Siku zingine nilikuwa simezi kabisa ni dawa. Akija wife akiniuliza wewe umemeza, anambia mimi nimemeza, kumbe dawa zenyewe nimetumbukiza kwenye sinki. Umeona? Maana nikizishika tu zile dawa ile, maana nilikuwa nameza saa 3 kama na nusu hivi. Nikichukua tu zile alavia nikuziangalia tu hivi, kama nimekula chakula chote kinatoka.
Tuhurumie Bwana Mungu uliye hai. Tuhurumie Bwana Mungu uliye hai. Tuhurumie Bwana Mungu uliye hai. Mioyo yetu iwazi mbele zako. Mioyo yetu iwazi mbele zako. Hakuna kinachokushindwa. Tuhurumie. Yesu tuhurumie. Yesu tuhurumie. Yesu tuhurumie.
Mbele yako ni waabudu halisi wa madhabahu ya Homina, na mahali hapa ni madhabahu ya Homina, madhabahu ya uponyaji na ukombozi. Karibu uwasalimie na ueleze yale matendo makuu ya Mungu aliyokutendea.
Hosana watumishi wa Mungu.
Mkombozi amekuja.
Hosana watumishi wa Mungu.
Mkombozi amekuja.
Kwa majina naitwa Daudi Saidi Mtalika, natokea Wangani.
Amina. Na huyo pembeni yako ni nani? Tunahitaji pia kumjua.
Hosana watumishi.
Mkombozi amekuja.
Amina. Kwa majina naitwa Ezra Simon Kibiki, natokea Wangani.
Amina. Amina. Daudi Saidi Mtalika, nafikiri una mambo mengi hapa kama matatu unayohitaji kumshuhudia Mungu. Amina.
Amina.
Jambo la kwanza umesema kwamba ulikuwa unasumbuliwa na tumbo ndani ya miaka 3. Hebu tueleze ilikuwaje?
Amina. Mwaka juzi, mwaka 2020, tumbo lilikuwa linanisumbua. Baada ya kwenda kupima nikagundulika na vidonda vya tumbo. Wakanipa dozi, nikaendelea kutumia. Nilipomaliza tumbo alikukata, likaendelea vile vile. Baada ya hapo nikarudi tena. Niliporudi nikaenda Ikelu nikapima, akasema nina maambukizi ya HIV.
Amina. Kilichokuleta kwenye hii madhabahu ni kipi?
Hapa kilichonileta ni tumbo hilo.
Amina.
Baada ya kusumbuliwa sana na tumbo muda mrefu nikaja hapa.
Na ulipofika hapa baada ya kuhudumiwa, nini ambacho kilikutokea katika mwili wako ambacho unahitaji kumshuhudia Yesu Kristo Mnazareti aliye hai mahali hapa?
Baada ya hapo aliponianzishia dawa nilikuwa nazitumia, lakini zile dawa nikizishika tu hivi tumbo lilikuwa lina yaani kunachafuka. Siku zingine nilikuwa simezi kabisa ni dawa. Akija wife akiniuliza wewe umemeza, anambia mimi nimemeza, kumbe dawa zenyewe nimetumbukiza kwenye sinki. Umeona? Maana nikizishika tu zile dawa ile, maana nilikuwa nameza saa 3 kama na nusu hivi. Nikichukua tu zile alavia nikuziangalia tu hivi, kama nimekula chakula chote kinatoka.
Baada ya hapo akaja mke wangu hapa akawa anaabudu hapa, akawa ananisihi Salome na wewe tuendelee kanisani, lakini mimi nilikuwa naamini amini, muda mwingine siamini. Akija nyumbani alikuwa anafungulia redio starter nasikiliza, ila yale mahubiri yale ya mtume mimi alikuwa ananiingia muda mwingine, muda mwingine anapotezea. Baada ya hapo nikapanga kuja kuandikisha hapa, ni kipindi kile cha kuandikisha.
Amina.
Nimetoka nyumbani nikajiandaa, nilipofika barabarani nikakutana na jamaa zangu, nikaendelea kupiga stori, iko sikuja. Akasema umeenda? Nikamwambia nimegairi, sijaenda, nitaenda wiki ijayo. Zimepita kama wiki 3 hivi, kila nikipanga kuja huku, yani kuna kitu kilikuwa kinanizuia kuja huku. Kuna siku moja ndio nikaamua nikaja hapa nikajiandikisha. Nilipojiandikisha Alhamisi nikahudumiwa, nilipohudumiwa, niliporudi nyumbani nikawa naendelea vizuri. Maana kabla ya hapo hata mabundi yani alikuwa anakuja dirishani kama hapo usiku au saa 8, yanakuja na parua vindege vinakuja vinaparua. Kwa hiyo vimekuja vindege tu, nikikaa siku mbili tatu naanza kuumwa mimi au mtoto, mimi au mtoto. Baada hapo ndio nikampigiaga mtume, tukaja hapa tukafanyiwa maombezi, Sasa siku moja nilikuwa nipo humu nimejiungamanisha na ibada humu, sasa mimi nikawa nasikia sauti. Maana zile dawa mimi nilikuwa nimeweka kwenye drawer, sasa nilikuwa nasikia sauti kwenye drawer, umeweka nini? Siku ya Jumapili hiyo niliporudi siku hiyo, wife akupandisha, mimi nikazikusanya zile dawa kadi nikazichoma. Nilipozichoma, nilipokuja Jumapili nyingine hapa ndio nikafunguliwa. Nadhani waumini wenzangu mliniona siku hiyo nadhani ninapofunguliwa.
Amina.
Amina. Amina, tumpigie tena Yesu makofi na vigelegele vingi.
Amen.
Hajamaliza ushuhuda wake, anaendelea. Sasa tunataka tujifunze kwamba ulisema ulikuwa baada ya kupima uligundulika kwamba una virusi vya UKIMWI na ukaanzishiwa dozi. Amina.
Ndio.
Na umetumia ndani ya miezi 9, ila baadaye uliacha. Kwa hiyo mpaka saa hizi kwa hutumii hizo dawa, si ndio?
Yaani toka nakanyaga madhabahu hii yani nikaacha hizo dawa hadi leo.
Amina.
Amen.
Na hizo roho za magonjwa ikaendeleaje hapo? Maana hapo umeandika pia ulikuwa unasumbuliwa na roho nyingine za magonjwa.
Na baada ya hapo nilipompigia mtume nikaja hapa nikafanyiwa huduma. Kuna wabaya zangu sawa waliokuwa walionirushia mimi HIV hiyo, wakawa wanakuja mimi kuniomba msamaha. Bwana, tunaomba tusamehe, tunaomba tusamehe.
Amina.
Wengine Jumapili hapo mimi narudi nyumbani, nafika tu nyumbani, mimi namba zao zote nilifuta. Narudi nyumbani naona simu inaingia message. Message yenyewe iko ninayo, wananiomba mimi msamaha. Kwa Bwana naomba tusamehe.
Amina.
Amina.
Na pia hapa umeandika kwamba kuna wakati ulipata kichaa. Endelea kumdhalilisha shetani, mtumishi wa Mungu.
Baada ya hapo, maana hapa aliyokamatwa ni sister yangu, mjomba wangu, mama zangu wadogo walipokamatwa hapa, mimi sister kweli nilimfuata. Nilimwambia huyu sister, mimi yani kuteseka kote huku naniambia niende sijui Ikonda nikafanyie unani check up ya tumbo, kumbe wewe ndio unanisababishia. Baada ya hapo sister akaenda sasa kwa mjomba wangu na mama zangu wadogo hao waliokuwa wanashirikiana mimi kunifanyia hivyo, akawaambia. Sasa nimekaa siku moja nikaona mimi wananipigia simu. Wanasema leo kuna kikao cha familia. Nilipoenda pale ndio wakaanza kuniambia, bwana, umemwambia sister moja mbili tatu. Kweli mimi uvumilivu ulinishinda. Nikamwambia ni kweli, yani ni shida zote ninazopata hizi, yani nyinyi ndio mnaelewa. Umeona? Baada ya hapo tumekaa wiki, tulipokaa wiki wakataka sasa kunichanganya kuwa ni chizi. Baada ya hapo nikampigia mtume akanifanyia maombezi nikapona hadi leo.
Amina. Tumshangilie Yesu makofi na vigelegele. Amina. Daudi Saidi Mtalika. Kwa hiyo kwa sasa roho ya magonjwa haikusumbui tena. Amina.
Amina.
Na hiyo roho ya ukichaa ambayo ulirushiwa, Yesu amekuweka huru. Amina.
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 Unawaambiaje walioko mbele yako?
Naambia watumishi wenzangu tu wavumilivu.
Amina.
Tu wavumilivu, maana mimi nilivyokuja hapa nimeabudu hapa kama wiki 3 hivi, nilikuwa bado sijafunguliwa. Lakini ukikata tamaa unajua mbona mimi sifunguliwi. Ukikata tamaa magonjwa yanaendelea kusumbua. Kwa hiyo uvumilivu ni kila kitu.
Amina.
Amina.
Naomba pia mama tamka kidogo kwa habari ya haya ambayo ameongea mmeo. Karibu.
Ndiyo, ni kweli. Nakumbuka wakati mimi naanza kuishi naye huyo shangazi yake akadai kwamba twende tukapime ili tujue afya. Mimi nikawa najiuliza sasa kwa nini anaongea hivyo? Mimi sikushutilia manani. Lakini baadaye hivyo hivyo tumeendelea, roho za magonjwa yeye ndio zikawa zimwachii. Sana sana ilikuwa ni mtoto na yeye, ni mtoto na yeye. Hivyo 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 mpaka siku ndo alipoenda kupima kaambiwa hivyo. Baada ya hapo ilikuwa 2020. 2020 mtoto aliumwa sana, huyo wa kwanza. Alibakia mifupa, yani mifupa, meno. Tumelazwa Ikero, naenda kupima homa haipatikani. Tumeendelea kumuuguza mtoto, tumetembea kwa waganga lakini ilishindikana. Tukarudi naye nyumbani. Baada ya hapo kuna wazazi wangu upande wa mimi wakawa wameenda kwa mganga, walipomsaidia yule mtoto akapata kama nafuu. Ndio tuliporudi ampata nafuu, maisha yakaendelea. Nikawa mjamzito mpaka nilipojifungua. Nilipojifungua yule mtoto nilifanyia operation. Nilipofanyia operation mtoto alikaa wiki 3, mtoto akafariki, alilia tu usiku. Tunaenda hospitalini wanasema mtoto anaoma. Lakini pale wakasema huenda labda ulipokuwa unajifungua huyo mtoto labda kuna vidudu viliingia kwenye utumbo. Kwa hiyo pale basi wakawa wamemwanzishia dawa. Walipompa zile dawa usiku, tulivyoamka ile tuende tukachome sindano kwa dokta. Na yeye ndo akawa anakata roho, yani alifia mgongoni ile nafika tu kwa dokta nishushe mtoto nashusha maiti.
Pole mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo amina, Yesu anaweza, amewapigania hata sasa. Amina. Jitie moyo, jitie moyo mtumishi wa Mungu. Tukikatisha hapo, unawaambia nini hawa wanaokusikiliza waabudu halisi wa madhabahu ya HOMINA kwa habari ya huyu Yesu aliyepo mahali hapa?
Cha kuambia wasikate tamaa. Alafu pia alipofariki yule mtoto, baada hapo mimi mpaka ni chanzo cha kufika hapa ilikuwa ni roho ya mauti. Yule mtoto akawa ananiletea usiku namnyonyesha, nitakavyoshtuka mtoto hamna. Wanaweza kafululiza wiki nzima wananiletea.
Amina, umeshinda. Sasa umeshinda kwa sababu umefika madhabahu ambapo Mungu aliye hai yupo. Amina, mtumishi wa Mungu. Amina, atakushindia zaidi ya kushinda. Jipe moyo.
Amina.
Amina.
Baada ya hapo, baada ya kuletea mtoto, nisipoletea mtoto siku wanakuja kunikaba. Wasipokuja kunikaba basi yani nijua ni ndo yani naanza kuonyesha ni wananifukia. Sasa ikawa mfululizo ni mfululizo ni mfululizo. Baada ya kufa yule mtoto matatizo ndo akawa yameongezeka. Kwa hiyo pale kilichofuata kweli, huyo mama wa mara ya kwanza tuseme kama ni mganga sasa. Mimi nikamuelekeza mbona natokea na hivi? Yeye akadai basi kama ndio hivyo nije. Mimi nikasema kama saa mara ya kwanza ndio ulifanya vile, maana mara ya kwanza ndio baada ya kufa tu mtoto, nisifiche. Maanake kuna ndugu aliondoka ndo alienda kule, baada hapo ikaonekana kama vile ni jirani yangu ndo alivyonifanyia vile. Lakini huyo jirani alikuwa ndo anashirikiana nao ndugu wa mume wangu. Tumeendelea hivyo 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 hivyo, ndo kila kinachotokea sana mshirikisha yule mganga. Ndo mwisho wa siku mimi nikasema nataka niwajue adui zangu. Baada hapo kweli mimi nikaenda tena kwa mganga mwingine, kuna mtu alishauri akasema kuna mtu fulani huwa anaonyesha. Kweli mimi nikaenda kule. Kufika kule nilichokiona kweli sikuamini, kwa sababu tena ni hao waliokuja kuibuka hapa ndo hao hao tena nilioenda kuwaona kule. Kweli pale ni kilichofuata yule mama wa kwanza akasema wewe kazana tu kuomba kwa sababu vita yako ni kubwa na umekalia, yani tuseme sijui umekalia moto, akawa amedai hivyo. Kweli
Amina, mtumishi wa Mungu, naomba uhitimishe kwa summary hapo mwishoni. Unawashaurije walioko mbele ya madhabahu kwa habari ya kile kitu ambacho Mungu ameitendea familia yako, hasa kwa ajili ya mume wako pia na wewe binafsi?
wasikate tamaa na imani pia.
Amina, naombeni mgeukie mbele. Kitabu cha Zaburi, Mungu anasema mtakeni Bwana na nguvu zake.
Kwa hiyo tusimtake Mungu wa mikate, bali tumtake na tumtumikie. Kwa mfano nyinyi mmepokea uponyaji, leo hii mmeshuhudia mahali hapa. Shetani hatumui, shetani ni roho. Akiona nyumba yako, roho yako inagiza, anarejea, na anaporejea anarejea na wenzake saba wenye nguvu zaidi kuliko wale waliokuwa ndani yako. Amina, watumishi wa Mungu. Amina. Kwa hiyo unaposhuhudia kwamba, cha kwanza kumbuka umetangaza vita, umemtaka Bwana, umepata mikate, umeshuhudia matendo makuu ya Mungu. Ukirudi nyuma ukasema nimeshapona, matatizo yameisha, utakapokaa kule anatafuta wenzake saba wanakuja juu yako. Kwa hali ya mwanzo inakuwa mbaya ya mwishoni kuliko ile ya mwanzo. Kwa hiyo Mungu anapokutendea usijaribu kurudisha step nyuma. Amina.
Yesu turudie upya, tuumbe upya, tuumbe upya. Tumekosa juu ya mbingu na mbele zako, tumekosa juu ya mbingu na mbele zako, tumekosa juu ya mbingu na mbele zako. Tunaomba toba kwa ajili ya roho za mazoea, tunaomba toba kwa ajili ya roho za mazoea, tunatubu kwa ajili ya roho za mazoea, tunatubu kwa ajili ya roho za mazoea. Tumekuzoea Mungu, oh rika sika, oh rika rika rika, tumekuzoea Mungu, tumekuzoea Mungu, tunatubu mbele zako kwa ajili ya roho ya mazoea, kwa ajili ya roho ya mazoea, kwa ajili ya roho ya mazoea. Tumekuzoea Mungu, tumekuzoea Mungu, tumeshindwa kutetemeka mbele zako. Yesu tuhurumie, Yesu tuhurumie, Yesu tuhurumie. Tunatubu mbele zako, tunatubu mbele zako, tunatubu mbele zako, tunatubu mbele zako, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Tunaomba rehema yako, tunaomba huruma yako, tunaomba huruma yako, tunaomba huruma yako. Tuhurumie mwana wa Mungu aliye hai, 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 tuhurumie mwana wa Mungu aliye hai. Tuhurumie mwana Yesu, tuhurumie, turehemu. Yesu tuhurumie, turehemu. Yesu turehemu, tuhurumie. Yesu turehemu, tuhurumie. Yesu tuhurumie, turehemu. Yesu turehemu, tuhurumie. Tuhurumie mwana wa Mungu aliye hai. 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 Mioyo yetu iwazi mbele zako. Mioyo yetu iwazi mbele zako. Hakuna kinachofichana. Tuhurumie. Yesu turehemu, tuhurumie. Yesu turehemu, tuhurumie. Yesu turehemu, tuhurumie. Yesu turehemu, tuhurumie. Tuhurumie mwana wa Mungu aliye hai. Mbele zako. Tumekosa juu ya mbingu na mbele zako. Tumekosa juu ya mbingu na mbele zako. Tumekosa juu ya mbingu na mbele zako. Achilia huruma yako. Umesema katika neno lako, njoni tusemezane. Tumekuja mbele zako ili tuweze kusemezana na wewe. Tumekuja mbele zako ili tuweze kusemezana. Yesu turehemu, tuhurumie. Yesu turehemu, tuhurumie. Yesu turehemu, tuhurumie. Oh, turehemu mwana wa Mungu aliye hai. Turehemu mwana wa Mungu aliye hai. Tuhurumie mwana wa Mungu aliye hai. Tuhurumie mwana wa Mungu aliye hai. Leo tunaiomba damu yako. Tunaiomba damu yako Yesu. Tunaiomba damu yako Yesu. Tunaiomba damu yako Yesu. Ile damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani inene mema ndani yetu, iachilie utakaso ndani yetu. Tunaiomba damu yako Yesu. Tunaiomba damu yako Yesu. Ifanye operesheni mahali hapa. Ifanye operesheni mahali hapa. Damu yako Yesu. Ifanye operesheni mahali hapa. Damu yako Yesu. Ifanye operesheni mahali hapa. Oh, rika sita. Damu yako Yesu. Damu yako Yesu. Damu yako Yesu. Oh, rika sita. Tunaiomba damu yako Yesu. Kamuriti baba rika. Tunaiomba damu yako Yesu. Damu ya thamani. Damu ya agano.
Matendo makuu aliyoyafanya katikati yetu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Watumishi, namshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu naona mmechangamka. Sioni sura za marejesho, ninaona sura za matumaini, ninaona sura za ushindi. Ndiyo, na ndio maana maandiko yanasema tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kupambana vizuri. Na vita vyetu sisi viko rohoni, haviko mwilini. Vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, tunapigana rohoni. Haleluya! Kwa hiyo hawa maadui zetu wao huwa wanacheka na sisi, lakini usiku wanatuinjinia vizuri, na sisi tucheke nao mwilini. Tukikunja magoti tuwainjinie vizuri, yaani wachakae kweli kweli. Watakapotushindwa kwenye ulimwengu wa roho waje mwilini, kama walivyokuja kwa Msamaria wa mwisho aliyeshuhudia, amesema katibu Msamaria. Wakaanza kufuata kwamba hivi wewe dini gani? Wewe wakikufuata waambie mimi dini ya Homina. Naomba tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 18 mpaka 23.
Samueli wa kwanza sura ya 10.
15 mstari wa 18 mpaka mstari wa 23.
Nitasoma.
Amina.
Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale wa Amaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. 19.
Amina.
Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? 20. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. 21.
Amina.
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgal. 22.
Amina.
Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana, sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. 23.
Amina.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikana neno la Bwana, yeye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Amina. Zamani za mfalme Sauli akiongoza lile taifa kubwa kabisa la Israeli ambalo mpaka kizazi hiki bado linatajwa. Huyu Sauli alipewa maelekezo na Mungu. Nimesema mwanzoni kwamba Mungu anapofanya kazi, anafanya kazi na wanadamu, anawatuma wanadamu. Mungu kama Mungu hawezi kushuka katikati hapa akasema jamani, nataka iwe hivi. Mungu anapotaka Njombe itubu, anatuma watu wake kama walivyotuma leo akina Mwansasu, ndio anawatuma watu wa namna hiyo. Kwa hiyo Mungu wakati ule alimuinua Nabii Samueli kwa ajili ya kuhudumu pamoja na taifa la Israeli. Kwa hiyo kila message ambayo Mungu alitaka kuifikisha kwa wana wa Israeli, aliweza kumtuma mtumishi wake Samueli.
Kwa mnaosoma Biblia, Waamaleki waliwahi kutaka kuwalaani wana wa Israeli. Walienda kukodi nabii aje awalaani wana wa Israeli. Lakini yule nabii akawa anagoma kabisa kwamba mimi Mungu anakataa kabisa kuwalaani hawa watu, kwa sababu haiwezekani kuwalaani watu waliolaaniwa, waliobarikiwa, samahani. Kwa hiyo walivyoendelea kuishi na kuishi na kuishi, kile kisasi Mungu akawa amekiweka akiba. Zamani za mfalme Sauli na nabii Samueli, neno la Mungu linakuja kwa Samueli kumwambia uende katika nchi ya Amaleki ukaangamize, ukateketeze kuanzia mfalme wao hata mtoto anayenyonya lazima wachinjwe, mpaka wanyama wao lazima wateketezwe kabisa, mpaka nyumba zao lazima ziteketezwe kabisa. Sauli akasema sawa Samueli, nimekusikia. Sauli akaondoka. Alipofika kule hakutii maagizo ya nani? Ya Mungu. Akamwacha hai mfalme wa Waamaleki ambaye ni Agagi mfalme, hakumuua. Lakini pia akaenda akachagua kondoo wazuri wazuri, akachagua ng'ombe nzuri nzuri, akachagua kuku nzuri nzuri, akachagua kila kitu kizuri kizuri, hakuviangamiza, akarudi navyo katika nchi ya Israeli. Alipofika kule Samueli, Mungu akamwambia kwamba huyu mtu ulimwambia akaangamize kabisa kuanzia mfalme wao mpaka mtoto anayezaliwa saa hiyo aangamizwe kabisa, kwa sababu waliwalaani wana wa Israeli, waliwazuia walipokuwa wanapanda kutoka Misri kuja katika nchi hii. Lakini sivyo Sauli alivyofanya. Sauli amekiuka kabisa maagizo niliyompa mimi, amemwacha hai mfalme wa Waamaleki, ameviacha hai hivyo vitu ambavyo vilitakiwa kuteketezwa kabisa. Samueli akaenda kwa Sauli akasema, Bwana, imekuwa kwaje? Akasema, ni kweli yule mfalme nimemwacha hai, lakini nilikuagiza umwangamize pamoja na wengine. Akasema sawa. Je, mbona nasikia sauti ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, inakuwa kwaje? Akasema hivyo tumeviteka, tumechagua mateka nzuri nzuri vilivyonona, tunataka tukamtolee sadaka Bwana Mungu wako katika nchi ya Gilgali. Unaona shetani anavyotupiga watu wa Mungu. Shetani akaingia kwenye moyo wa Sauli akamwambia, huyu Mungu wa Samueli ni Mungu anayependa sadaka. Kwa hiyo chagua sadaka hapa mkamtolee Mungu wa Samueli. Na madhabahu ambayo Samueli alikuwa anatolea sadaka zake kwa Mungu ilikuwa katika mji mmoja unaitwa Gilgali. Na ndivyo alivyofanya Sauli, akaondoka na vile vitu kinyume kabisa na maelekezo ya Mungu wa mbinguni. Samueli akamwambia Sauli, hujaitii sauti ya Mungu. Hujaitii sauti ya Mungu. Mungu si kwamba anapenda sadaka zetu, watu wa Mungu. Mungu si kwamba anapenda maisha tunayoishi. Mungu anapenda sisi tufuate maelekezo yake. Ndicho anachokitaka Mungu kwetu. Tufuate maelekezo ya kwake. Mungu akikwambia kafanye hili, tii, usifanye. Lakini wewe unaenda unafanya, halafu unachukua na sadaka. Halafu kwenye sadaka tuna ufunuo wa kunenea, unanenea, Mungu nilikutenda dhambi pale, kwa sadaka hii naomba unisamehe. Mungu yupi? Tunachotakiwa watu wa Mungu ni kutii. Lakini kuna maneno nayaogopa sana ambayo Samueli anamwambia Sauli. Ule mstari wa 20, ule mstari wa 22. Maandiko yanasema, naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda Sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Anamhoji, anasema wewe unafikiri sadaka unazotoa ni sawasawa na kutii sauti yake? Mtu wa Mungu, hata ungetoa nusu ya maisha yako kwa ajili ya Mungu, Mungu akikwambia cha kufanya kama hujatii ni sawasawa na bure. Ni sawasawa tena, bora iwe bure. Hebu tusome mstari wa 23 tusikie unasemaje, maana msije mkasema ni mwinjilisti Sanga alisema. Mstari wa 23 unasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kuasi ni kama dhambi
Ya uchawi.
Ninaogopa sana huu mstari nisije nikausema sana alafu na baadaye na mimi ukanifunga. Kuasi ni kama dhambi
ya uchawi.
Madhabahu ya HOMINA inatutaka kila Ijumaa, kila Jumamosi, kila Jumapili tufunge kwa ajili ya ibada hii. Kama hujafunga wewe ni mchawi. Sio mimi jamani, si tumesoma pamoja maandiko. Usiende msibani mpaka umuulize Roho Mtakatifu, niende nisiende. Wewe ukisikia msiba wa kwanza kuchangisha, umeasi. Na kuasi ni sawa na uchawi. Sasa kweli watu wa Mungu, mimi huu mstari wa yani ingewezekana tungemwomba Mungu abatilishe hata huu mstari. Hivi kweli mchawi anayeruka angani masaa yote, anaroga, anafanya uharibifu wa kila aina, aje afanane na mimi ambaye nimepuuzia sauti ya Mungu kutoamka kuomba? Kweli? Ni maneno makali sana ambayo Samueli alizungumza kwa Sauli. Hii yote ni kwamba watu wa Mungu tunatakiwa kujifunza kuwa watiifu. Kuwa Mungu haziangalii sadaka zetu tofauti na kutii. Kuna watu wanaambiwa nenda madhabahuni HOMINA kamwabudu Mungu, anaanza kujipiga piga mifukoni, lakini leo sadaka sina, nitaenda wiki ijayo. Mungu haangalii sadaka yako. Kwani tuna vitu gani tu wapendwa vya kumtolea Mungu sisi? Tuna nini? Fedha na dhahabu ni mali. Sasa sisi tuna nini? Kumbe tunamshukuru tu Mungu kwa vile tulivyokirimiwa. Sisemi tusimtolee Mungu sadaka, watu wa Mungu, msije mkaninukuu vibaya. Ninachotaka kusema, kutii kwanza kunakotoka wapi? Ndani. Mungu anaangalia moyoni. Haangalii jinsi wewe ulivyo, haangalii sadaka zako, haangalii nini. Kutoa sadaka ni jambo jema, lakini je, umetii sauti ya Mungu?